Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida, kuweza kusogezea matukio na mikasa mbalimbali inaendelea kujili mtaani. And this time tuko na dada yetu hapa, dada ambaye alifanya tukio moja la kimafia sana, na sasa hivi bwana anajutia kwa kile ambacho alikifanya. Tukio moja la kijasiri, tukio la kuweza kumteka mtoto wa rafiki yake, mtoto wa mshirika mwenzao aliokataa kuwa mshirika mwenzao kimiujiza. Jambo moja linasikitisha sana. Mama dada Hadija, habari?
Safi, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Safi,
Habari ya muda kidogo.
nzuri tu.
Okay, kama kawaida sisi tunapenda sana kuja kwako kwa ajili ya kuweza kupiga story moja mbili tatu hapa nyumbani kwako. And today unatuambia kuna kisa ambacho ulikuwa nacho na ungependa kushare na sisi. Bila shaka ni sahihi, eh?
Sahihi kabisa ndugu mtangazaji.
Basi naomba utuambie japo kwa kifupi kidogo tuweze kushare na watazamaji wetu.
Kwanza napenda kuwashukuru wito wangu mmekuja, ila kwa kweli na kitu cha kuongea.
Yes. Kitu gani?
Hicho kitu kwa kweli nilikifanyaga, kwa kweli leo inaniuma mpaka leo. Nakumbuka kipindi hicho ndo nipo katika hicho chama cha uchawi. Unajua sisi tunapenda mtu mchangamfu. Hasa hapa kulikuwa na jirani yetu alikuwa mchangamfu sana. Sasa katika kamera zetu kule tukaona yule anatufaa, hata kutupikia pikia nyama nyama hivi nini mchanga, kwa sababu mchangamfu. Basi tukajaribu kumfuata hata kwa usiku.
Yes.
Tukawa tunaongea naye kiuchawi. Umeona bwana, sisi tunakupenda, tuingie kwenye chama pamoja, chama hichi ni kizuri sana. Yule akawa sijui ndo nini, yani anakataa, yani tunapigana kwenye ndoto, yani hivyo. Hivyo tukaendelea kumsumbua kumsumbua ndani hata mwezi mzima.
Yes.
Lakini hatukupata mafanikio yoyote. Imeendaenda tukamwacha kwanza, tukamwona ngoja labda atajifikiria labda. Lakini tukaona kimya. Bahati nzuri au bahati mbaya akapata mimba. Kupata mimba tukasema hapa hapa yesi mjeuri, tumkomeshe hapa hapa kwenye mimba. Hawa mama akasema na wenzangu akasema tusimkomeshe kwenye mimba, tumsubiri atakavyojifungua, akipata ule uchungu, akishapata ule uchungu, tukimpoteza kiumbe ndo ata mwenyewe atakuja hata kwa magoti aseme nimekubali. Basi ikawa ndo hivyo, tukaendelea kumvutia subira huko, tunaendelea kufanya mambo yetu ya kichawi, tunaenda kuwanga ni hivyo hivyo, umeona. Mwisho wa siku akaumwa uchungu. Mimi namuona kwa njia ya kawaida hivi kama binadamu mwenzangu. Mimi mwenyewe pia nilishiriki, tukampeleka hospitali kwenda kujifungua. Usiku kwenye kambi yetu tukarudi, nikamwambia jamani, yule mtu mchana tumempeleka, kwa hiyo sasa tumsikilizieni. Tukawa tunazurura zurura kusikilizia, na kweli yule dada akajifungua mtoto wake wa kiume mzuri, kwa sababu sio alizaa na mzungu yule, basi mtoto shombe shombe ni mzuri, ndugu mtangazaji, mtoto mzuri sana, umeona. Basi baada ya hapo alivyojifungua siku hiyo hatujaenda, kesho yake sasa, maana sikaishaanza tena kumnyonyesha nyonyesha. Basi usiku mimi ni tukasema sasa hapa tufanyeje? Tusiende usiku. Hapa mwanangu ukienda usiku itakuwa sio vizuri. Huko kwenye makao yetu. Nenda hata mchana live nenda. Umeona, kwa sababu unajua mwanga anakuja hadi mchana hivi yuko hapa lakini hatumuoni. Basi mimi kuna dawa ambazo nimeogeshwa ogeshwa, kuna dawa ambazo nimepakwa pakwa, nikajigeuza nikawa sasa kama nesi na mavazi kabisa ya kinesi. Nikaingia mule unania hospitali, nikaenda kwa ule dada, pole nini vipi mtoto anaendeleaje hivi na hivi. Basi naomba mtoto kuna kitu ambacho tunataka unajua tena watoto akizaliwa kuna mambo mengi ya kumfanyia.
Yeah.
Akasema haya nesi, nikamchukua ule mtoto. Nikajibadilisha kama nesi kabisa. Na ule mama kuna unga ambaye nilimwagia, akaona kabisa huyu ni nesi na akaniamini moja kwa moja. Basi nikamchukua ule mtoto, wenzangu kipindi hicho wapo nje sasa. Hawaonekani. Hata wewe ukisema eti hapa uwaone huwaone. Tukafika pale sisi tukayayuka yayu na mtoto. Sasa muda umeenda, jamani wenye watoto wote sijui na nini, yule dada tena jamani kuna nesi hapa alichukua mtoto wangu, alisema sio anaenda kumfanyia nini. Nesi gani? Basi wakaitwa manesi wote. Kuitwa manesi wote pale. Jamani nesi gani alimchukua mtoto? Kila mtu anasema aka aka aka, jamani nesi yule. Basi ndio hivi ikawa kilio moja kwa moja. Basi mimi nikamrudisha kule kambini kwetu ule mtoto. Sasa ule mtoto I say. Kesho yake Mtoto hatukumfanyia kitu chochote kwanza, tukamweka kwanza, tunasikilizia. Kesho yake yule dada anarudi kilio pale kwao. Aisee, roho iliniuma sana. Umeona? Nikasema, ai, kwa nini nilifanya kitu kama hicho? Basi baada ya hapo inabidi usiku tukarudi, nikasema jamani, namuombeni mtoto tu kwa kweli nimrudishe. Umeona? Ah, haiwezekani. Yaani mtoto kashaingia tena, mtoto mwenyewe anaonekana ni damu yake ni tamu hivi. Haiwezekani. Yaani huyu tunamla. Basi ikawa tena vurugu kule wenyewe kwa wenyewe. Umeona? Mpaka nilijuta ndugu mtangazaji, kwa nini nilimpeleka ule mtoto. Basi huku msiba nao mchana unaendelea. Mimi mwenyewe ndo ninaenda pale yule mama anavolia. Alafu kwa sababu yule mama kidogo umri ulishaenda, ilikuwa uzazi wake ni wa shida. Kwa hiyo ilikuwa kama ndo mtoto wake wa kwanza yule. Amelia sana, yani ndugu amelia. Yaani mimi mwenyewe nilijisikia vibaya sana. Inabidi sasa siku yake tukarudi kule, akasema bwana huyu mtoto harudi tena. Huyu mtoto tunamla. Umeona? Ah, mimi kwa kweli nilijisikia vibaya na huku nako bwana jamani mtoto kapotea ndo kama hivi, yani vilio vilio, nikashikwa na huruma sana. Yaani ndugu mtangazaji, sijui nikwambie nini. Kile kitendo kiliniuma sana sana sana. Na kwa yani nilijuta kwa nini nilifanya vitu kama vile, ndugu mtangazaji. Niliumia sana kwa kweli.
Ase, pole sana kwa hicho ambacho kilipata kutokea, lakini pole kubwa ninaielekeza kwa yule mama mwenye mtoto. Alikuwa na watoto wangapi yule mama ambaye mlikwenda kumchukulia mtoto wake?
Sino ndugu mtangazaji, nimekwambia yule mama umri wake kwanza ulishaenda kidogo, alafu uzazi ulikuwa unamsumbua. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mtoto wake wa kwanza yule.
Wa kwanza. Kwa hiyo hakuwa na mtoto mwingine yoyote zaidi ya yule.
Hakuwa na mtoto mwingine yoyote zaidi ya yule.
Alikuwa ni wa jinsia gani?
Alikuwa ni wa kiume, yani kama shombe shombe yule mtoto kwa kweli. Leo iliniuma sana. Na ndio maana hata kipindi kile tulivyo, unakumbuka kama kipindi kile tulikamatwaga ule uchawi na mama yangu. Na ile ndio ilikuwa vipaja vyake vile vile viwili ambavyo tulivyoweka kwenye ungo. Ndio ilikuwa vipaja vyake vile.
I see. Sasa mara baada ya kutokea msigano, wewe unamtaka mtoto na wengine wanamtaka mtoto, lakini kila mmoja kwa dhamira yake, wewe unataka kumrudisha, wale wanataka waweze kumtafuna. Nini ambacho mlifika, destination yenu ilikuwa ipi katika yale ule mzozano mlikuwa nao?
Yaani tulipofikia hatua ya mwisho, kwa sababu mimi tena nimeshakuwa mtoto katika lile kundi. Kwa hiyo sikuwa na jinsi wanaume, yani watu wengi mule, afu wakubwa mule walisema, yani ilibidi tu nifuate masharti ya kule. Wamtafune, tumtafune tu yule mtoto, lakini hapana, niliumia sana ndugu mtangazaji. Yaani yule mtoto kwa kweli aliniumiza roho sana yani. Nilijuta ndo, yani ndo mpaka nikasema jamani, hivi kuna faida gani sasa ya haya mambo? Ya haya mambo unaifanya mpaka lini? Ni dhambi tu jamani. Ikawa ndo hivyo ndugu mtangazaji. Sikuwa na jinsi kwa sababu nilikuwa mtoto katika lile kundi. Basi ikawa ndo hivyo.
Okay, sawa. Tunataka kujua pia wakati mnakwenda pale hospitali kwa ajili ya kuweza kumchukua yule mtoto, mlipata wapi taarifa kwamba yule mtu ndo anakwenda kujifungua siku ile?
Ina maana hakai mbali na sisi. Kwa hiyo mchana mimi mwenyewe pia nilishiriki kubeba begi na mamake mzazi na yule mama, tukaenda hospitali. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninajua kwa sababu ni jirani na naelewa. Ndio maana tukaenda hadi kule tukamwacha, na usiku ndo tukafanya vikao vyetu hivyo vya kwenda kutaka kumchukua yule mtoto.
Okay, sawa. Kuna kitu hapa ambacho kinanichanganya pia. Mara baada ya kwenda na kufanikisha hilo tukio la kuweza kumchukua mtoto, unasema mlitoka naye nje. Mlivyotoka naye nje, kuna watu walikuwa wakiwasubiri ambao ndio hao washirika wenzako. Unavyopita katika ile korido na umemshika mtoto, umevaa mavazi ya kinesi, unasema ulijibadilisha kuwa kama nesi. Pale unavyopita hamna watu ambao walikuambia unaenda wapi sasa na mtoto nesi, mbona unatoka na mtoto nje?
Ndugu mtangazaji, na ndio maana nikakwambia kuna madawa ambayo nimeyaoga kabla ya kuingia mule hospitali. Kuna madawa ambayo nilishayamwaga. Kwa hiyo hata nikisema yani hamna mtu yoyote ambaye ananiona mimi zaidi ya tu ya ule mzazi. Mzazi mwenyewe nimempiga bumbuazi, ajue nijiaminishe kama nini mimi ni nesi.
Wewe ni nesi.
Ehe. Kwa hata nilivyopita mimi yani mtu atashangaa tu, maana kama kuna ubaridi umepita ni mimi.
Okay, sawa. Na mara baada ya kuweza kumaliza sasa kumpeleka mtoto kule, unatuambia huyo mtoto aliliwa. Wewe pia ulishiriki kumla?
Mimi kwa kweli nyama sikula, ila nilikunywa ule mchuzi ule, tunaitaga mchuzi wenyewe, ile damu ndo alinipa tu kidogo, uambulie hizo damu kwa sababu wewe si mbishi, nyama hauli. Wewe utakunywa tu damu basi. Kweli nilipewa kwenye kinani, kuna viupawa ambavyo vinatumika kwa kifuu. Kifuu vile wana, yani kile kifuu wanakichuna. Kwa mtu kwa haraka haraka huwezi kujua ni kifuu. Unaweza ukajua sio kitu gani, umeona? Au kikola gani, sijui huwa mara nyingi tunatumia inaitwa kikola.
Pole.
Kikola. Kwa hiyo unachotewa mule kwenye kikola unakunywa.
Aha, kwa hiyo wewe unatuambia ulikuwa na uchungu mkubwa sana sana. Sasa uliwezaje kunywa damu ya mtoto na una uchungu?
Ndafanya nini wakati nipo chini ya himaya ya wakubwa? Yaani lazima unywe. Umeona? Kwa sababu upo chini ya himaya. Na nilijisikia uchungu kwa sababu na mimi nimezaa. Na yule dada akapata uchungu kama nilivyopata mimi, na ndio maana leo iliniuma sana.
Okay, sawa. Mara baada ya kuweza kumaliza kufanya hicho ambacho kimefanyika, huyu mama vipi, mliendelea kumuona mtaani kwenu au ilikuwaje?
Huyu mama kwa kweli baada ya lile tukio alikuwa kama vile amechanganyikiwa akili. Akikaa mwanangu, mwanangu, yani kama vile mwehu. Sasa sijajua ndugu zake wamemchukua, usijue wamempeleka. Kwa sasa hivi simuoni kiukweli. Na hizo atakuwa amemtoa kabisa.
Na mume wake?
Mume wake kwa kweli yule mama sidhani kama alikuwa na mume au sijajua, kwa sababu sijawahi kumuona mume wake.
Aha. Sawa. Na vipi sasa kwako wewe mwenyewe binafsi unaye mtoto? Hujawahi kufikiria hata siku moja kwamba wale wangekufanyia hivyo katika kitendo hicho, kumwomba mtoto wako na kumtoa kafara?
Haiwezekani. Mwanangu mimi haiwezekani. Kama yani kama kafara kipindi kile mamangu, simuona mamangu alivyokuwa amewatoa mazukule. Umeona? Ehe, lakini haiwezekani tu damu yako ifanye hivyo, haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane?
Haiwezekani bado.
Kwa hiyo kumbe wale waliokuwepo kule watoto wao hakuna hata mmoja anayewatoa, wote wanatoa watoto wa majirani.
Labda ikifikia, kwa sababu labda ikifikia zamu, ilikuwa bado hatujaanza zamu, kwa sababu hiyo ipo ya kwamba unamtoa mwanao ambaye anakusaidia. Sasa mimi nilikuwa bado mtoto wangu bado mdogo, hana msaada wowote na mimi. Ehe, ndio ilivyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe swala la kuweza kumla mtoto ni masuala ya hila tu ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kuna muda mwingine katika vyama hivyo vitu vingine ni vitu vya hila tu, mtu anaamua tu kufanya hila na kumwathiri mtu hivyo kumuumiza mtu kwa design hiyo kama mlivyofanya.
Unakuta labda mtu anakukwaza sana sana sana, huu ni mfanyeje huyu? Wala upati shida. Ukienda tu kule mnapanga njama zenu, mnajua jinsi gani ya kumfanyia. Umeona? Labda mtu umemfuata akakataa kuingia kwenye uchawi. Umeona, nyinyi mmeshampenda labda katika mambo yenu, anakataa, ndio hivyo unamfanyia hila. Mara utaona kama mwingine anakuwa mgumu kabisa, yani unaweza ukamfuata akawa mgumu na kumloga hata umuweze, yupo vizuri sana. Unabakia tu kurusha nani vidawa juu. Ndio maana hata usiku wao mkilala, haijawahi kutokea ndugu mtangazaji, ukilala usiku unashangaa kwenye bati kama vichenga vinamwagika.
Na mara nyingi sana.
Huwa mara nyingi tunamkela tu, ni mradi yani tumkele tu tuliziki.
Ase ni siri nzito nzito ambazo huwa zinatokea huko kwa kweli. Nilikuwa siyafahamu haya. Naendelea kuyafahamu taratibu taratibu. Okay, mara baada ya kuweza kukamilika hilo, kuna tukio jingine ambalo mlipanga kulifanya nje ya hilo?
Matukio yapo mengi, ila siwezi kuyaongea mengi zaidi, ila nitayaongea.
Mtaongea kwa muda mwingine. Okay, sawa. Sisi kama kawaida kuweza kuzingamua taarifa na kuwasogezea wapendwa wetu. Tunakuahidi tutakuja hapa ili kuweza kuyang'amua hayo yote ambayo yamekwisha kutokea na tuweze kuwasogezea wapendwa wetu. Hebu tupe neno la mwisho. Japokuwa najua wewe umeumizwa, ila aliyeumizwa zaidi ni yule ambaye alifiwa na mwanae. Tupe neno moja la mwisho sasa.
Neno moja la mwisho ndugu mtangazaji, kwanza naanza na nyie wenyewe. Ile kuja kila siku kila siku unanigongea, naye mimi napata kero kwa sababu hayo mambo yananitia uchungu, najua nilishayapitia. Umeona, yamenitia uchungu, na nyie mnavyozidi kuja kunigongea odi, nataka hivi au nyie kaeni tulieni mpaka mwenyewe siku nitakaowaita, bwana bwana njoeni leo na dukuduku langu nataka kuwaambia. Sio kila siku mnakuja tu ngongongo ngongongo, hiyo mimi na inachoka. Kingine nataka kuwaambia, uchawi wakati mwingine sio mzuri. Unaumiza nafsi, tunaumiza watu. Inakuwa sio vizuri. Yani I say inauma sana.
Inauma sana. This is the end of our sadness story. That's how we finish our story. Remember to subscribe, like, share and turn on notification. Tukutane muda mwingine.